Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa wa mahali hapa Jerusalem Family TV. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mungu anatupa kibali, tunaenda kuendelea na mafundisho yetu ya semina yetu nzuri ya Kwaresima. Ni semina ya siku 10 na leo ikiwa ni siku ya 5 ya semina yetu. Karibuni sana wapendwa, mahala popote ulipo, ni muda wa somo umefika, ni muda wa semina. Hivyo unaweza ukakaa katika mazingira yaliyotulia ili wote kwa ujumla tuweze kupokea kile ambacho Mungu amepanga kutupatia siku hii ya leo. Nami naitwa Mwalimu Petro, kama ndio tunaonana kwa mara ya kwanza, karibu sana. Hapa ni Jerusalem Family TV, huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi semina yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana umetupa kibali watoto wako kukutana mahali hapa kwa ajili ya kujifunza hii semina. Tunaamini Bwana ni kwa neema yako, tunaamini Bwana ni kwa upendo wako, tunaamini Bwana ni kwa nguvu zako. Ndiyo maana tunakualika Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa e Bwana. Shuka Roho mleta uzima, shuka na nguvu zako na upendo wako, ili kile ambacho Baba umepanga kusema na sisi siku ya leo, Bwana uweze kutusemesha sawasawa na mapenzi yako. Achilia upako wako Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako Roho Mtakatifu, achilia mafuta yako ili Bwana yatusemeshe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo lenye uweza. Roho wa Mungu, tunaomba toba kila maeneo ambayo tumekosea, kila maeneo ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusafishe kwa damu ya Yesu, tuoshe ili tuweze kuwa safi sawasawa na mapenzi ya Mungu. E Bwana, tunakukaribisha, tunaomba uje uzungumze na sisi ili Bwana tuweze kuwa imara, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Karibuni sana wapendwa, karibuni mno mno mno. Basi leo tunasonga mbele na semina yetu hii nzuri, ikiwa leo ni siku ile ya 5 ya semina. Mungu akiwa ametupa nafasi, tumekutana katika uzima wake tele. Napenda nianze kwa kukuhamasisha kwamba tuna tukio la matendo ya huruma. Kumbuka tuko mwezi wa Kwaresma, ni mwezi ambao tunafundishwa na Mama Kanisa kutoa matendo ya huruma kama Wakristo, kuwakumbuka wengine, iwe ni sehemu ya njia yetu ya msalaba, iwe ni sehemu yetu ya kushiriki sadaka ya kifo na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake. Kama utume huu wa mtandaoni, tumeandaa kongamano la maombi na shukrani linalofanyika tarehe 6 mwezi wa 6, linafanyikia kule Dar es Salaam, Tanzania. Karibuni sana wapendwa mlioko ndani ya Tanzania na wale ambao mko nje ya Tanzania. Katika kongamano letu hili tunafanya matendo ya huruma kwa kuwakumbuka wengine, na tumeweza kuweka utaratibu kama mnavyoona kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram. Tumeweka mkeka, tumeweka mahitaji tunayoyahitaji ili kukamilisha matendo ya huruma, na tunawaalika watu wote uweze kupitia kwenye yale mahitaji, na lile ambalo utaona linakugusa unaweza ukaweka ahadi ya kulichangia. Sio lazima ulipe lote, ila tu unaweza ukachangia nusu yake, robo yake, theluthi yake. Tuko wengi, mimi nikijitoa na wewe ukijitoa na yule, mwisho wa siku ile bajeti tuliyoweka pale ya milioni 2 na kidogo tunaweza kuitimiza. Kwa wapendwa, tunawakaribisha sana sana sana. Na utaratibu ulivyo wa kongamano, kwa wale ambao mtapenda kuja, ambapo ni wote tunatakiwa kuwepo, unajisajili kupitia namba 07 19 08 60 17, 07 19 08 60 17, kisha andika neno naomba kushiriki, naomba kujisajili. Kwa gharama, kwa wale wanaotokea mikoa nje na Dar es Salaam, gharama ni shilingi 60,000. Kwa wale ambao mnatokea ndani ya Dar es Salaam, gharama ni shilingi 30,000. 60,000 inahusisha chakula na malazi kwa siku mbili za kongamano, siku ya kuja na siku ya tukio. 30,000 kwa wale mtakaokuja na kuondoka inahusisha gharama ya chakula na matumizi mengineyo yatakayokuwepo siku hiyo. Kwa wapendwa, mnakaribishwa mno mno mno.
Karibuni tuendelee kuweka ahadi ya matendo ya huruma. Karibuni tufike kwenye kongamano, na Mungu wa mbinguni awabariki. Basi wapendwa, tusonge mbele na semina yetu hii nzuri ya Kwaresma, ambapo somo ambalo tumekuwa tukijifunza kwenye hii semina linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Tazama Baba, tunaenda kuanza rasmi kujifunza neno lako. Tunaliinua jina lako Mungu uliye Alfa na Omega. Tunainua jina lako Bwana wa mabwana. Tunainua jina lako Mtakatifu wa watakatifu. Tunaomba usimame nasi e Bwana, uwe mwalimu katika kile ambacho tunajifunza mahali hapa, ili Bwana kila mtoto wako aliyoko hapa, e Mungu, mjenge apate kuelewa, mjenge apate kupokea, ili sote Mungu Baba neno hili liweze kutuimarisha, liweze kutuinua, ili sote tuendelee kuwa hai katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Kwa nimesema somo letu linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Malengo tuliyo nayo katika hili somo, malengo tuliyo nayo ni kutufumbua macho jinsi, ili tuone jinsi unavyoweza kuuawa kwa njia ya maneno na namna unavyoweza kujilinda maneno yasikuue, ubaki ukiwa salama. Katika hili somo tuna malengo ya kujifunza namna au jinsi unavyoweza kuuawa kwa njia ya maneno na namna unavyoweza ukajilinda maneno yasikuue, ubaki ukiwa salama. Kandarabushaka. Leo tumepokea shuhuda. Kuna mpendwa ametushuhudia namna ambavyo alikuwa akiuawa, maneno yalivyokuwa yakimuua polepole ndani yake, na kupitia hili somo jinsi ambavyo Mungu amemsaidia kuweza kuishinda vita ya maneno na amepokea uponyaji siku ya jana. Anasema kwa miaka mingi alikuwa akisikia sauti zikijiongelesha ndani yake, maneno ya kumkatisha tamaa, maneno ya kumkataza kusali. Yaani amekaa tu anasikia sauti inamkataza kusali, sauti inamkataza kuomba, sauti inamkataza vitu vya kiroho, anashindana nayo. Anasikia inaongea huku moyoni moyoni, anashindana nayo. Lakini kutokana na somo lile la jana na mafundisho haya yote tuliokuwa tukijifunza, anasema siku ya jana baada ya somo na maombi amepokea uponyaji. Kwa Mungu anatenda, Mungu anafanya. Katika huduma hii ya Jerusalem Family TV ni watu wengi sana Mungu anawafungua. Lakini pia jana tulisikia shuhuda ya mtu mmoja pia alitushuhudia mahala fulani kwamba kupitia namna Mungu anavyotutumia ameweza kupona ugonjwa wa tumbo ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu, tumbo la uzazi. Wengine wamekuwa wanaita chango. Mungu ameweza kumfungua, Mungu ameweza kumponya ugonjwa huo ambao umemtesa zaidi ya miaka 10. Anasema ilikuwa kila baada ya siku mbili, siku tatu anasikia tumbo linamuuma, tumbo la uzazi, anashindwa hadi kutembea, linamshika, anashindwa kutembea, anashindwa hadi kupiga hatua, anabaki akilia na kugalagala kitandani kama mtoto. Lakini Mungu amemponya kupitia utume huu tunaofanya. Kwa wapendwa, ukiwa serious kufuatilia haya mafundisho, ukiwa serious kuomba, unapona. Kwa wapendwa, ninaomba uongeze imani ili wote tupone. Sema amen. Katika somo hili siku ya jana tuliendelea na kipengele cha tabia za maneno, na tulikuwa tupo kwenye ile tabia ya kwanza ambayo inasema maneno yana tabia ya kuacha sumu pale ambapo yanazungumzwa. Likisemwa neno baya kuhusu wewe, linaacha sumu kwenye hilo eneo. Na jana tuliangalia lile eneo B kwamba kuna watu ambao wamejizuia wenyewe kwa maneno, wamejizuia wenyewe kwa maneno fulani kwa sababu ya sumu inayojihubiri ndani yao kimoyomoyo. Tukaona namna ambavyo wana wa Israeli walijiona wao ni mapanzi kutokana na yale maneno ambayo yalikuwa yanajihubiri kimoyomoyo ndani yao. Lakini pia tulipata nafasi ya kuona namna ambavyo kujiongelea kimoyomoyo huwa ni kifungo cha nafsi ambacho nafsi yako inakuwa imefungwa na miungu ya asili. Tukapata pia nafasi tukaona namna ambavyo Sauli alienda kuomba kuongea na Samueli kupitia mzimu, lakini hakuwa Samueli, ilikuwa ni mzimu. Tukapata pia nafasi tukaona wengine sauti hizi zinazojihubiri kimoyomoyo huwa zinawahubiria wajiue, wengine zinawahubiria wao ni wajinga. Tukaona katika namna pana sana, na pale mwishoni tukaomba maombi ya kuondoa sumu ya maneno ya kujihubiria kimoyomoyo. Kwa kama una hii changamoto, rudia tena kusikiliza somo hili la nne, rudia tena, rudia tena, rudia tena na tena. Ndivyo utakavyokuwa unaona kadiri unavyosikiliza na kusikiliza ndivyo Mungu anavyoendelea kukufungua. Sasa leo siku ya tano tunasonga mbele kwa kwenda kuangalia tabia ya pili ya maneno. Leo tunaenda kuangalia tabia ya pili ya maneno ambayo inaitwa maneno yana tabia ya kuchafua heshima ya mtu na kumfanya adharaulike. Maneno yana tabia ya kuchafua heshima ya mtu na kumfanya hadharaulike. Maneno yana tabia ya kuchafua heshima ya mtu na kumfanya adharaulike. Kwa hichi ndio kipengele ambacho tutaenda kudili nacho siku ya leo. Wapendwa, mtu unaweza kuwa unaheshimika sana sehemu fulani au eneo fulani. Unaweza kuwa unaheshimika sana kwa sababu kila binadamu ana mahala pake ambapo anaheshimika zaidi. Na kimsingi namna Mungu alivyotuumba, kila mtu anapaswa kuheshimika kila mahala. Na binadamu yoyote yule asipoheshimika lazima atajisikia vibaya. Ukienda sehemu ukadharaulika, au pale unapoishi ukaona unadharaulika, utajisikia vibaya. Kwa ni asili ya binadamu kupenda kuheshimiwa, kupenda kuheshimika. Sasa maneno ni kitu pekee chenye uwezo wa kupandisha heshima yako kwenye eneo au kushusha heshima yako kwenye eneo. Maneno ni kitu pekee kinachoweza kikapandisha heshima yako kwenye eneo au kikaishusha heshima yako kwenye eneo. Na ndio maana kuna watu walikuwa wanaheshimika kikawaida, ila kutokana na maneno fulani yalipokuja juu yao, heshima yao ikaongezeka. Na kuna watu walikuwa wanaheshimika kwenye maeneo, yalipokuja maneno fulani, heshima yao ikashuka, wakaanza kudharaulika. Na ndio maana nimekuambia maneno yanaweza yakapandisha heshima yako, lakini pia yanaweza yakashusha heshima yako. Kwa moja ya tabia ya maneno, maneno yana tabia ya kuchafua ile asili ya heshima ulio nayo. Ndicho kipengele ambacho tutadili nacho siku ya leo kwenye hii tabia ya pili. Sema amen. Yesu alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika, na kila alipokuwa anaenda alikuwa anapokeleka vizuri na alikuwa anaheshimika kwenye hilo eneo. Mafarisayo walikuwa na kazi ya kupambana kila siku kuhakikisha heshima ya Yesu inapotea, anachafuka. Wacha tufanye Bible study pale kwenye kile kitabu cha Mathayo, tuone kitu pale. Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 32 hadi 34. Mathayo sura ya 9 mstari wa 32 hadi 34. Mathayo sura ya 9 mstari wa 32 hadi 34 inasema namna hii: Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Kwa Biblia inasema Yesu alipokuwa akifanya ile huduma yake, kuna wakati alipelekewa mtu ambaye huyo mtu alikuwa ni bubu, na Yesu alivyompokea yule bubu akamfanyia huduma, akamponya Yule bubu, akamuondolea ububu wake. Wale watu mpaka wanampelekea Yesu bubu amponye, ni kwa sababu ndani yao walikuwa wanamuamini Yesu, walikuwa wanamuheshimu Yesu. Kwa heshima yake walitambua wazi kabisa ana uwezo wa kumponya bubu, wakampelekea bubu. Mafarisayo walipoona Yesu amemponya yule bubu, walitambua heshima ya Yesu inaenda kuongezeka kwenye hili eneo kwa sababu amemponya bubu. Na wao walikuwa hawatamani Yesu apendwe, walikuwa hawatamani Yesu aaminike, walikuwa hawatamani Yesu aheshimike. Na ndiyo maana wakaunda maneno ya kumchafua Yesu, wakaunda maneno, wakaenda kuwaambia wale watu, huyu mtu amemponya bubu sio kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za pepo. Huyu ni Beelzebuli, anategemea mkono wa pepo kutoa mapepo mengine, hana uwezo wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, walikuwa wanajaribu kuwaaminisha makutano kwamba Yesu na yeye ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine, kuhastahili kupewa heshima ya pekee, naye ni mganga kama waganga wengine. Ndicho alichokuwa wanajaribu kuwapotosha watu. Na yale maneno ya Mafarisayo yalikuwa yanaleta athari kwenye huduma ya Yesu, kwa sababu ilikuwa inatengeneza mpasuko wa watu ambao wanaendelea kumwamini kama kumwamini, na ambao walikuwa wanaamini Mafarisayo wanaona Yesu anachofanya sio sahihi. Nisikilize, ni nini Mafarisayo walikuwa wanatumia kama silaha ya kuchafua heshima ya Yesu? Ni maneno. Wala Mafarisayo walikuwa wapigani na Yesu kwa bunduki, walikuwa wapigani na Yesu kwa silaha ya aina yoyote. Walikuwa wanatumia maneno kumchafua, wanatunga tu uongo, wanamchafua heshima yake. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Lakini pia ukitoka kwa Mafarisayo, ukija pia kwa wana wa Israeli, Waisraeli na wao pia mara kwa mara walikuwa wakinung'unika jangwani juu ya Haruni kuchaguliwa kuwa kiongozi badala ya Musa, kwa sababu kwenye ile formation ya mfumo wa uongozi wa taifa la Israeli zama zile, alikuwa anaanza Musa kwenye uongozi, afu ndio anafuatia Haruni. Na unajua Haruni na Musa wote wawili walichaguliwa na Mungu. Nakumbuka alianza kuitwa Musa kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 3. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, wewe nenda leo kaa na ile Kutoka sura ya 3, jifanyie tu Bible study binafsi, soma ile sura nzima. Utaona Mungu anavyomwita Musa kijitini. Na alipomwita Musa kuna maelekezo alimpa, nenda kalikomboe taifa la Israeli. Na akamuonyesha na mtu atakayefanya naye kazi. Alimwambia ni Haruni ndiyo mtu ambaye utafanya naye kazi, na akamwambia hata namna ya kufanya kazi na Haruni. Kwa hiyo inatupa fundisho kwamba Haruni alichaguliwa na Mungu na Musa pia alichaguliwa na Mungu. Ila wana wa Israeli, Musa na Haruni walipoanza kufanya kazi, kilitengenezeka kitu ndani yao cha kumwamini Musa, ila Haruni hawakuwa wengi wanamwamini. Wengi walikuwa wanamuona Haruni kama mtu fulani mwenye vielele anayejisogeza sogeza kwa Musa. Kwa mara kwa mara walikuwa wakinung'unika, walikuwa wakinung'unika. Wacha nikupitishe kiundani, tuzame kidogo kimaandiko ili upate picha pana zaidi. Tusome kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 17 ule mstari wa 4 hadi wa 10, tupate picha pale. Hesabu 17 mstari wa 4 hadi wa 10. Hesabu sura ya 17 mstari wa 4 hadi wa 10 inasema namna hii: nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele yao, mbele ya huo ushahidi, hapo ni kutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanung'unikayo juu yenu. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu.
kama nyumba za baba zao zilivyokuwa. Fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao walioninungunikia, ili wasife. Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kandaraboshaka. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Mungu baada ya kuona wana wa Israeli wamekuwa wakimnung'unikia Musa mara kwa mara juu ya uchaguzi wa Haruni kuwa kiongozi, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, si wako kabila 12, kila mtu wa kabila moja alete fimbo yake. Kwa kila kabila alichague mtu mmoja, na huyo mtu mmoja alete fimbo. Kwa zikakusanywa pale fimbo 12. Afu Mungu akamwambia Musa, ziweke hekaluni. Nyie wote si mnaamini niko hapa hekaluni? Nafikiri walijibu ndiyo. Haya, weka hekaluni. Asubuhi ziache hadi asubuhi. Asubuhi ile fimbo utakayoikuta imechipuka zaidi, huyo mtu ndiye ambaye nitakuwa nimemchagua. Basi wakaweka zile fimbo pale kama Mungu alivyowasemesha, wakaondoka. Asubuhi yake wakakuta fimbo ya Haruni imechipuka zaidi. Ndipo sasa watu wale wakaamini kwamba Haruni amechaguliwa na Mungu. Ila hapo hapo ukiendelea kusoma zaidi utakuta kuna wengine tena walikuja baadaye, wana wa Kora hawakuamini, waliendelea kupinga. Wapendwa tulioko hapa, kwanza nyuma wana wa Kora walipinga, wakaja wale wa fimbo. Ukiendelea kusoma utaona vipingamizi na vinaendelea mbele kwa mbele. Kwa ajili tu ya nafasi ningekupitisha zaidi, lakini pointi ya msingi inayotaka hapa tupate zaidi ni kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa wanatunga maneno ya kumchafua Haruni mara kwa mara, mara kwa mara, ili asiwe kiongozi. Kwa hiyo walikuwa hawajaridhika na uchaguzi wa Haruni kuwa kiongozi. Kwa ile hali yao ya kutokuridhika ilifanya mara kwa mara wamchafue Haruni kwa maneno na maneno na maneno. Chanzo ambacho huwa kinafanya watu wachafue heshima za wengine kwa njia ya maneno huwa ni roho ya wivu. Roho ya wivu ndiyo chanzo kikubwa ambacho huwa kinafanya watu wawachafue wengine kwa maneno maneno. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanamuonea wivu Haruni, ndiyo maana walimchafua kwa maneno ili atolewe kwenye ile nafasi ya uongozi. Lakini pia Mafarisayo walikuwa wanamuonea wivu Yesu, ndiyo maana walikuwa wanamchafua kwa maneno ili aonekane anachokifanya hakina utofauti na cha waganga wa kienyeji, watu wasimwamini. Kwa roho ya wivu inapokuwa ndani ya mtu, uwe na uhakika huyo mtu aliyebeba roho ya wivu atakuundia maneno ya kukuchafua mara kwa mara ili ashushe heshima yako. Si kama tuko pamoja? Narudia tena hii kauli. Mtu akiwa amebeba roho ya wivu dhidi yako wewe, uwe na uhakika mara kwa mara atakuundia maneno ya kukuchafua heshima yako, kwa sababu ndani yake amebeba wivu. Wivu kwa jina jingine unaitwa husuda. Wivu kwa jina jingine unaitwa husuda. Kwa ukikuta mahala wameandika husuda, jua maana yake ni wivu. Sasa wivu na husuda vinamaanisha nini? Wivu na husuda maana yake, wivu na husuda maana yake ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo. Wivu na husuda Ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo. Wivu au husuda ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo, ndio inatengeneza wivu au inatengeneza husuda.
Inamaanisha nini? Wivu na husuda maana yake, wivu na husuda maana yake ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo. Wivu na husuda ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo. Wivu au husuda ni hali ya kutamani maisha au nafasi ya mtu mwingine katika yale aliyonayo, ndio inatengeneza wivu au inatengeneza husuda ndani yake. Tumeona wote hapa wana wa Israeli walipofika kwenye kiwango cha kumtamani Haruni, walimuonea wivu Haruni, wakamuundia maneno ya husuda, wakamuundia maneno ya husuda, maneno ya wivu ya kuchafua ile nafasi aliyokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani kilitengenezeka kitu cha kumuonea wivu. Mafarisayo pia walikuwa wanamuonea Yesu husuda, walikuwa wanamuonea Yesu wivu, na ndiyo maana wakaunda maneno ya kuchafua heshima yake. Acha nikuonyeshe pia kitabu kingine ambacho Musa alionewa wivu akanaye akachafuliwa. Kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Hesabu ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza hadi wa pili inasema namna hii: Kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Kwa Biblia inasema kwamba Miriam na Haruni walikaa wakaanza kumsengenya Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Wakasema hivi, ina maana Mungu anaongeaga na Musa tu, kwamba sisi Mungu huwa haongei na sisi? Wakamsengenya namna hiyo, kwamba Mungu anaongeaga na Musa tu, sisi haongeagi na sisi. Kwa nini walimsengenya hivyo? Walifika mahala wakamuonea Musa wivu, vile ambavyo Mungu anamtumia zaidi kuliko wao, maana hata nao walikuwa ni watumishi. Wakaanza kuunda maneno ya kumchafua Musa kwamba anajifanya Mungu anaongea naye kila siku. Wakaanza kuunda maneno na maneno na maneno. Ndio maana nakueleza, mtu akiwa na wivu dhidi yako, uwe na uhakika hatonyamaza, atakuundia maneno ya kukuchafua heshima yako. Narudia tena hii kauli, mtu akiwa na wivu na wewe hatonyamaza, atakuundia maneno kila wakati ya kuchafua heshima yako. Unaweza ukaolewa na mtu ukoo mmoja, labda huo ukoo una watoto wa kiume wanne, mkaolewa pale wa wanawake wanne. Kama ikatokea we mmoja kwenye hao wanaume wanne, mme wako anakutunza vizuri kuliko wale wengine, uwe na uhakika miongoni mwao kwa ambaye ana wivu atakuinulia vita ya maneno ya kukuchafua heshima yako kwenye hiyo familia. Uwe na uhakika mkiwa mnafanya biashara eneo fulani, ukaonekana una nuru kuliko wengine, wengine wakikuonea wivu, uwe na uhakika wataunda maneno ya kukuchafua heshima yako mahali hapo. Nakumbuka zamani tukiwa wadogo, kuna mama mmoja alikuwaga anauza visheti. Kipindi hicho tuko primary, miaka hiyo ya zamani. Yule mama aliyekuwa anauza visheti, walikuwa wanauza wamama zaidi ya wanne visheti. Kama unafahamu kisheti, kwa jina lingine wengine wanaitaga kalomati au bagia, vile vitu vimekaa kama andazi unapaka na sukari. Ndio mama alikuwa anauza hivyo, sisi tunaita visheti au kalomati. Kuna mama mmoja alikuwa anaweka sukari nyingi zaidi kwenye visheti vyake na mafuta mengi. Kwa watoto, kwa ule udogo wetu kipindi hicho, Tulikuwa tunapenda zaidi vile visheti vyenye sukari nyingi na mafuta mengi. Kwa alikuwa ana wateja wengi zaidi kuliko mtu mwingine. Nakumbuka baadhi ya wauzaji wenzake wakaanza kutuita, wanatudanganya kwamba yule mtu visheti vyake anavyovitengeneza huwa anaweka kwanza kwa pani, afu ndiye anavipika. Kwa watu wakaanza kuambiana, msinunue visheti vya yule mama kwa sababu anawekaga kwa pani ndiye anapika. Kwa vina jasho la kwapa lake, ni mchafu. Hadi yale maneno yakawa mengi, yakaanza hadi kutambaa kwa wazazi wa wale wanafunzi. Kwa wazazi wakaanza kuwaambia watoto wao, shuleni usinunue kisheti kwa mama fulani kwa sababu anawekaga kwenye kwapa. Kwa yule mama ghafla ameshikaa, anashangaa wateja wanapungua siku hadi siku, siku hadi siku. Yeye hajui kwa nini wateja wanapungua. Kumbe nyuma kuna maneno yametengenezwa ya uongo ya kumchafulia heshima ya biashara yake, kwamba yeye anawekaga visheti kwenye kwapa. Watu wa Mungu tulioko hapa, ni maneno gani yameundwa ambayo yameshusha heshima yako? Usiumie tena. Hii semina imekuja na jibu. Mpaka Mungu ameachilia huu ujumbe, ina maana anaenda kukurudishia heshima. Hata Haruni heshima yake iliondolewa. Mungu akasema no, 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 ni mimi ndiye niliyemweka Haruni kwenye hiyo nafasi. Akaja kumtetea. Mungu anapokuweka kwenye nafasi, yanapoinuka maneno ya kukuchafulia heshima ili utolewe kwenye hiyo nafasi, usisumbuke kujitetea, ila ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye huwa anakuja kumpambania yule aliyekuwa amemweka kwenye hiyo nafasi. Na ndiyo maana Haruni hakujipambania yeye, ila ni Mungu ndiye aliyekuja kumpambania Haruni. Uwe na uhakika hii semina imekuja kwa sababu ni Mungu amekuja kukupambania kwenye hiyo nafasi. Oh, wakati umefika wa Mungu kuwaambia maadui zako, leteni fimbo zenu. Oh, katikati ya fimbo zao itakuja na fimbo yako. Kumbuka Haruni hakupeleka ya kwake, ilipelekwa. Kwa hiyo wewe hutohangaika kupeleka fimbo yako, Bwana ataipeleka. Alafu atawaambia subirini asubuhi mapema. Watakapoamka kuangalia kama biashara yako imekufa, watakapoamka mapema kuangalia kama ndoa yako imekufa, watakapoamka mapema kuangalia kama uchumba umekufa, watakuta unachanua zaidi ya ulivyokuwa ukichanua jana. Oh, wewe wa jana, wewe wa leo sio wa kesho. Kesho yako ni bora yenye utukufu. Pokea hiyo neema, sema amen katika jina la Bwana. Oh, handarabo shakarabasiki. Wacha muda huu tufanye Bible study, ni kuonyeshe mistari kadhaa, mistari mitatu inayoongelea kuhusu wivu. Nilipokuwa naandaa hili somo, kuna mahala nilikutana na mistari ya Biblia 27 inayoongelea kuhusu wivu tu, wivu tu, mistari 27 ya Biblia. Lakini kwa sababu ya muda na nafasi, Roho wa Mungu amenipa mitatu tu kibali nikusemeshe nayo, mitatu tu, mitatu tu. Tuanze na ule mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, kile kitabu cha Methali ile sura ya 27 mstari wa 4. Methali sura ya 27 mstari wa 4. Methali sura ya 27 mstari wa 4 inasema namna hii: ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Umeona kwamba ghadhabu ni kali, hasira ni gharika, ni nani anayeweza kusimama mbele ya wivu? Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba wivu ni kizuizi cha kuzuia watu wasisimame. Wivu ni kizuizi cha kuzuia watu wasisimame. Na ndiyo maana anasema ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Mtu yoyote yule akiwa na wivu na wewe, anakuwekea zuio la wewe kusimama. Na ndiyo maana maneno yoyote yale yanayozuka ya kuchafua heshima yako lazima huwa yanaweka zuio la wewe kusimama. Si kama tuko pamoja, wana wa Mungu aliye hai. Acha nikupitishe tena kitabu kingine, tufanye Bible study na kitabu kingine, kile cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 17.
Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 17. Kutoka 20:17 inasema namna hii: usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Ona Biblia inavyosema, usitamani chochote, kwa sababu kumbuka, wivu unaambatana na kutamani. Huwezi kumuonea mtu wivu kama hujamtamani. Kwa hiyo Biblia inatuonya tusitamani. Kwa lugha nyingine ni kwamba wivu ni dhambi. Wivu ni dhambi. Ujue kuna aina mbili za wivu. Kuna wivu mtakatifu na kuna wivu mchafu. Wivu mchafu ni dhambi. Wivu mtakatifu ni ule alionao Mungu. Biblia kumbuka inatuambia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4 kwamba Mungu ni Bwana Mungu mwenye wivu. Kutoka 20:1 hadi 4. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa Mungu ana wivu mtakatifu. Lakini pia kuna wivu wa maendeleo ambao unatamani tu kuwa na maendeleo bila kutamani watu wengine. Ni wewe tu ndani yako kuna lile tamanio la unatamani uwe na maendeleo. Huo ni wivu wa mtakatifu. Lakini pia kuna ile mtu unatamani upate, yani unamuona mtu mwingine anavyosali, unapata wivu wa kutamani na wewe uwe unasali bila kumuonea ubaya yule mtu, bila kumtungia maneno ya uongo, ila tu umemuona anavyosali ukasikia wivu na wewe ukashawishika kuanza kusali au ukashawishika kuanza kitu fulani pasipo hila wala uchonganishi. Huo ni wivu mtakatifu. Ila wivu mchafu na wa dhambi ndio huu tunaojifunza hapa. Wivu wa kutamani mtu mpaka unamuundia maneno ya kumshushia heshima, na wengine mnaenda mbali zaidi mpaka unaloga ili heshima ya mtu ipotee, unaloga ili nafasi ya mtu iharibiwe. Tuangalie kitabu kingine cha Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 16. Yakobo sura ya 3 mstari wa 16, na yenyewe ina maneno mazuri sana. Yakobo 3:16 inasema namna hii: maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Umeona eh? Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kwa hiyo palipo na wivu na ugomvi, Biblia inasema pamebeba machafuko ndani yake. Kwa ukikuta sehemu ina machafuko, jua yanatokana na wivu na ugomvi uliopo kwenye hilo eneo. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu ali hai. Na ndio maana kuna watu wamekuwa wakigombana na wengine mara kwa mara kwa sababu ya wivu walio nao. Wengine maisha yao yameandamwa na machafuko, na wengine mnasingizia mna roho ya kukataliwa, kumbe ni kwa sababu ya wivu ulionao. Ukiwa na wivu utagombana na watu kila mara. Ukiwa eneo lenye lina wivu, watu kuoneana wivu, huwa halina amani. Ni eneo ambalo lina machafuko. Weka angalia hata watu wanaokaa nyumba za kupangisha, zile nyumba ambazo zinakusanya wapangaji wengi kwa pamoja, pakiwa pana kitu cha kuoneana wivu, utakuta hamna amani kwenye hizo nyumba. Amani huwa haipo. Nakuta nyumba hii na nyumba ile hawasalimiani, nyumba hii na nyumba ile hawasemeshani, kwa sababu ya wivu na machafuko. Watu wa Mungu wale hai, na kurudia tena kukuuliza hili swali: ni maneno gani yaliinuka yamechafua heshima yako? Ni maneno gani yameinuka yakachafua heshima yako? Narudia tena hili swali, ni swali muhimu sana ambalo ndani yake limebeba hatima ya maisha yako. Ni maneno gani yaliinuka yakachafua heshima yako? Leo tutaenda kuomba. Leo tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba kila eneo ambalo kuna neno liliinuka likachafua heshima yako. Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati. Mungu aingilie kati, akurejeshe heshima iliyopotea kwa ajili ya roho ya wivu iliyokuchafulia heshima yako. Kanda rabo shakarabasiki rabo shandarabaseke robo sharabanderebo shakatarabasiki orabakoria sekete orabakoria sekete orabakoria sekete ribosha katarabande Karamandakariakata. Rabo shandarabasiki. Rebo shakatarabasiki. Rapandekese. Riparapakorabashekete. Ribosakanda. Riboshakaba. Reporabakariakasike reboshakata. Sema ya maneno pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako mimi mtoto wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha ninayoyaishi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya moyo ulionijalia. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi niliyo nayo. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya karama na vipawa ulivyoweka ndani yangu. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yote mema ulionijalia. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na utakatifu wako. Sema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uzima na uhai ulionijaza maishani mwangu. Sema ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mtoto wako, ninaomba toba ee Bwana, ninaomba na rehema kila eneo ambalo ee Bwana nilizalisha maneno ya kuchafua watu wengine. Kila mahala e Bwana walipozalisha maneno ya kunichafua, nikawachukia wale walionichafua heshima yangu. Sema Baba, naomba unisamehe. Sema ee Bwana Mungu, ninaomba unisamehe pale ambapo mimi mwenyewe nilizalisha maneno ya kuwachafua wengine. Baba, naomba unisamehe. Sema ee Bwana Yesu, ninarudi kwako siku ya leo, mimi mjoli wako, mimi mtoto wako. Rapa koriande kereboshaka. Sema e Bwana, ninarudi mbele zako e Bwana, ninaomba damu ya Yesu ipite. Ninatangaza kusamehe wale wote walionichafua, wale wote walionichafua. Sema e Bwana, ninatangaza kuwaachilia, ninatangaza kuwaachilia, ninatangaza kuwaachilia kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Hebu waachilie, maana ninaona kuna kundi kubwa la watu liko hapa limewabeba wengine moyoni. Kuna watu wamewabeba watu wengine moyoni kwa sababu waliwazushia maneno yakachafua heshima zao. Kuna watu mlikuwa mnaheshimika ukweni mlikoolewa, lakini kuna maneno mliinuliwa, heshima zenu ukweni zilishapotea. Kuna watu ulipoanza kuishi na mwenzako alikuwa anakuheshimu sana kama mke wake, kama mme wake, lakini kuna watu wakapitisha maneno. Sasa hivi mmebaki mnaishi kimazoea. Kuna mara hamheshimiani kama wanandoa. Heshima ni muhimu sana kwenye maisha. Kuna watu mmepoteza heshima mtaani kwa sababu tu kuna maneno yaliinuka yakashusha heshima zenu, na hayakuwa hata ni ya ukweli. Wengine mlifanya kweli udhaifu, na wengine wakatumia udhaifu wa makosa yenu kama fimbo ya kuwachapia. Nisikilize, hakuna mwenye uhalali wa kukuhukumu, hakuna mwenye uhalali wa kukuhukumu. Yakobo 4:12. Bwana amekataza kuhukumiana, Bwana amekataza kuhukumiana. Ndiyo maana leo rudi mbele zake, rudi mbele zake, rudi mbele zake. Tangaza msamaha, tangaza msamaha kwa kila waliokujeruhi moyo wako, kwa kila ambao wamejeruhi maisha yako, kwa sababu walishusha heshima yako. Rapakoria sakata, rapakoria sakata. Hebu leo rudi mbele za Bwana, tangaza kuwaachilia, tangaza kuwaachilia. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye rehema. Alisema nitawasamehe makosa yenu kama nanyi mnavyowasamehe waliowakosea. Ndio maana waachilie, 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 ili na wewe Bwana akuachilie, ili na wewe Bwana akuachilie. Waachilie, usiwe na moyo mgumu, usiwe na moyo mgumu. Ndiyo alikusababishia hasara na maumivu, ila waachilie tu, waachilie tu, waachilie tu, waachilie tu. Bwana ni mwenye rehema na huruma, Bwana ni mwenye rehema na huruma. Oh, tuko kwa Kwaresima, tunafundishwa toba, na toba ni maisha ya kudumu ya Mkristo. Achilia, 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 achilia mbele za Bwana, achilia mbele za Bwana. Kadiri unavyoachilia ndivyo Mungu naye anavyotengeneza heshima yako kwa upya. Ninaona kuna mtu amebeba Uchungu na mzigo wa kulia. Kuna mtu amebeba mzigo wa kulia machozi. Nisikilize, lia tu, lia tu, lia tu, lia, lia. Kadiri unavyolia una release uchungu kwenye moyo, unaondoka, unaondoka, inakuingia hali nyingine mpya. Always tears, it release orabasheke, ina release anguish, ina release anguish katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Release hiyo anguish, ondoa huo uchungu, ondoa huo uchungu kwa jina la Yesu. Hayo mafarakano ambayo yameinuka kwenye hizo nyumba, kwenye hilo eneo, ninaondoa hayo mafarakano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita na mkono wa Bwana unatembea. Bwana anaponya watu hapa, Bwana anaponya watu hapa. Ninaomba heshima, heshima uliyopoteza kwa jina la Yesu, pokea heshima. Ninaona dirisha limefunguka, heshima inapita, heshima inapita. Oh, pokea hiyo heshima, pokea hiyo heshima, ewe mwana wa Mungu ulioko hapa, pokea hiyo heshima yako. Heshima yako imerudi, heshima yako imerudi, heshima yako imerudi. Hata fursa zilizokuwa zimeondoka kwako, fursa, nafasi, vyeo, mamlaka, uchumi ulioondoka kwako kwa ajili ya heshima ulikuwa hauna, na vyenyewe pia vinarejeshwa, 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 vinarejeshwa kwa jina la Yesu. Bwana anakurejeshea, Bwana anakurejeshea. Wengine mlilogwa kwa sababu mlionewa wivu, mkalogwa, mkaundiwa hila ili msiwe na heshima ya kupata wenzi wa ndoa. Maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Oh, mke anaongeza heshima, ndoa inaongeza heshima. Na kuombea wewe uliyelogwa ili usiolewe, uliyerogwa ili usioe. Rapandekerieketa, ninapindua meza, huo uganga ninaupindua kama Bwana alivyopindua zile fimbo za wale makabila wengine, akaichanua fimbo ya Haruni. Ninaomba majira haya unayonisikiliza, unayonitazama, fimbo yako ichanue, fimbo yako ichanue, fimbo yako ichanue. Rapapapa rakasakata rakasakata, fimbo yako ichanue kama fimbo ya Haruni ilivyochanua kwa jina la Yesu. Na wewe kuanzia leo fimbo yako ichanue, fimbo yako ichanue. Roporiakata rebo shakata, fimbo ichanue. Pokea kuchanua, pokea kuchanua kwa jina la Yesu. Uwe juu, uwe juu, uwe juu kama Bwana alivyomtetea Haruni. Bwana asimame na leo akutetee kwa jina la Yesu Kristo, ili vile vifungo, yale maagano yaliyokuwa yamekushika ili udharaulike yanafutika leo. Haya, twende tufute maagano ya kudharauliwa na kutokuheshimika. Haya, anza kufuta, sema nafuta kwa damu ya Yesu agano la kudharaulika. Futa, endelea kufuta, futa, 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 futa. Ndiyo, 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 endelea kufuta, endelea kufuta kila agano la kutokuheshimika. Futa, futa kwa damu ya Yesu. Futa. Kama uheshimiki mtaani, tamka nafuta kutokuheshimika mtaani, naandika kuheshimika mtaani. Kama hauheshimiki ofisini, sema nafuta kutokuheshimika ofisini, naandika kuheshimika. Mahala popote pale, we ndio unapojua ni wapi. Futa kwa damu ya Yesu kutokuheshimika. Bwana alikuumba akakupa neema ya kumjua, amekaa ndani yako ili uwe na heshima, amekaa ndani yako ili uwe na kibali, uwe na uhakika. Mungu akiwa ndani yako hawezi kunyamaza akiona unachukuliwa tu poa, hawezi kunyamaza akiona unadharaulika. Ndiyo maana ameongea leo na wewe, amezungumza leo na wewe kipekee sana. Futa hayo maneno, futa hayo maneno. Haya, anza kujitamkia maneno mapya. Tamka tu polepole maneno mapya kwamba mimi ninaheshimika. Sema mimi ninaheshimika. Sema mimi sio wa kudharauliwa. Sema mimi ninaheshimika. Sema mimi ndani yangu kuna Yesu. Kama ambavyo Yesu ana utiisho, ninaomba na mimi pia, e Bwana, unipe utiisho kwa kadiri ya viwango vyangu, na unipe na unyenyekevu katika huu utiisho, maana nimekubeba wewe, mimi ni balozi wako. Mwambie Bwana, kama balozi anavyoheshimika kwenye nchi anayomwakilisha rais na nchi yake, nami nipe kuheshimika kwa heshima ya ubalozi huu wa kukubeba we Kristo ndani mwangu. Kanda rabashekete rapakoria sakata.
Rebo shamakande reba seketerebo riapapa rebo tamanda erobo shakaseke. Bwana akupe kuinuliwa, Bwana akupe kuinuliwa, Bwana akupe kuinuliwa, Bwana akupe kuongezeka, Bwana akupe utele, akupe utele, akupe kuongezeka. Rapakurabashekerebosa. Ndiyo. Ninaona kuna mtu akipeleka pete kwa mganga wa kienyeji, akimfunga mwingine kwa hiyo pete. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, napeleka damu ya Yesu kwenye hicho kilinge cha mganga, napeleka damu ya Yesu. Ninaamuru wewe ulienda kufungwa kwa mganga, toka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Kuna mtu amesikia kama mshale unapita kwenye moyo wake. Bwana asema amekuweka huru. Ulikuwa umefungwa kwa pete. Rapakoria sakata rapandakarebo shanderebo sakata. Ulinzi wa Mungu ninakuombea. Ulinzi wa Mungu kuzunguke. Ulinzi wa Mungu kuzingire pande zote, ili utembee nuruni mwa Bwana. Karabashekese robosha karabande. Nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwaga tunaimba pambio moja, natembea nuruni mwake Bwana Yesu, natembea nuruni mwa, natembea, natembea, tembea. Huu ni wimbo ambao umenijia tu moyoni mwangu. Bwana akupe kutembea nuruni mwake. Bwana akupe kutembea nuruni mwake. Kwaresima hii kuachie nuru mpya maishani mwako. Rapakoria sakata. Mshukuru Mungu kwa maneno yako, vile ulivyo na imani. Mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante namna ulivyotuhudumia siku ya leo. Asante Yesu namna ulivyotutengeneza. Asante Yesu namna ulivyotufinyanga. Asante Yesu namna ulivyotenda kwa mtoto wako mmoja mmoja. Baba, tunarudisha sifa, heshima na utukufu mbele zako. Tunakushukuru Mungu, maana yote yaliyofanyika hapa si kwa nguvu za mwanadamu hata mmoja. Baba, yote ni kwa uweza wako. Mungu, tunanyenyekea kwako, tunakabidhi yote mikononi mwako. Ulinzi wako tunaomba uendelee kutufunika, damu ya Yesu endelee kutulinda. Tunaenda kinyume na roho za visasi na malipizi. Baba, tutenge na mashambulizi, tutenge na kila roho zote za kuzimu. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. E Bwana, e Bwana, e Bwana, shusha neema, shusha neema, shusha neema, shusha, shusha kwa jina la Yesu. Neema, neema inaingia kwenye nyumba yako. Pokea, pokea, pokea. Rabosha katerebosa. Ndiyo Bwana, neema, neema, neema iendelee kutufunika na kutulinda katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen, sema amen, sema amen. Maana neema imeingia ndani mwako. Rapapapapa orabashenderebosa, natembea nuruni mwake Bwana Yesu. Orabashekerebobo rakasekete.